Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnat Lusinde, tupo na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo tunazungumzia baadhi ya waigizaji. Kuna baadhi ya waigizaji kusema kweli, wanafanya vitu ambavyo si ustaarabu kwa jamii. Unajua Elena, muigizaji au mcheza movie au muimba mziki ni kioo cha jamii. Sasa ikiwa mtu ambaye ni kioo cha jamii anafanya vitu ambavyo sio kioo cha jamii na kwa sio ustaarabu. Kuna baadhi ya movie watu wanacheza kiukweli kabisa, wanacheza nje ya maadili.
Kweli.
Wanacheza nje ya maadili. Yaani movie inachezwa utafikiri wanacheza X. Alafu ni kitu ambacho si ustaarabu. Movie unaangalia ukae na watoto mkae muangalie.
Eh.
Movie unaangalia ukae labda na baba yako uangalie naye. Lakini kwa movie wanaocheza sasa hivi hata uwezi kukaa na kaka yako ukaangalia. Mtu anakaa anacheza movie mara akajifunua, yaani kwamba wapo kitandani sawa, wanajulikana kwamba akicheza movie wapenzi, lakini hayo mapenzi yenyewe wanafanya mapenzi ya live, yaani yale ya ukweli ukweli kabisa. Yaani kasi kwamba mtoto akiwepo amekaa anaangalia lazima ashangae, au mtoto anajifunza nini? Kuna muda wewe unaweza ukawa haupo, umeenda na shughuli zako, mtoto kaja akawasha TV, kakaa anaangalia. Mtoto anakutana na vipande kama vile, anakaa anaangalia, anabaki anashangaa. Sasa maana ya kuelimisha jamii ni nini? Maana ya kufundisha ni nini? Tucheze movie ambazo zinaendana, yani zinaendana na maadili yetu. Maana tunakuwa sasa kama hatuchezi movie tunatafuta masoko. Yaani watu wapo kazini.
Pale wanakuwa kama watangaza biashara.
Wapo kwenye biashara.
Eh. Tena mtu darasani utakuta mtu ana ndio hivyo kama unavyosema. Kavaa nguo unajua fupi. Yaani fupi au mwingine utakuta nguo ndio inaonyesha ile ndio anacheza yeye na mpenzi wake. Yaani mambo mengine hadi ya aibu. Na kwa vile vitu kwa kusema kweli sio ustaarabu.
Yaani aibu yake sio ndogo. Mimi nimeona baadhi ya movie kama mbili tatu, siwezi kuzitaja. Nimeona kabisa. Yaani mpaka mwenyewe nibaki nashangaa. Hii ni movie au ni kitu gani? Yaani tumekaa sebuleni tu pale, lakini mtu unabaki mnaoneana aibu wenyewe wenyewe mnaoangalia.
Eh.
Kila mtu amwangalia mwenzake, mwisho wake unaanza kunyanyuka unaondoka. Unaogopa hata kuangalia movie. Sasa huo ndio ustaarabu gani?
Alafu sasa kitu chengine kama hivyo wanafukuzisha wateja. Kwa sababu wewe unaangalia ile movie. Kama hivyo unaweka movie mradi uangalie na familia yako. Sasa wewe unaweka movie unaenda kuangalia, unakuta familia kama hiyo, mwisho wa siku unaona muda mwingine nini watu wanakuwa hawafuatilii, wanaachana na ile movie. Kutokana na nini na hivyo vitu vyenu wanavyovifanya, unakuwa sio ustaarabu. Tena sio ustaarabu kabisa. Mwingine utakuta mtu ndo kavaa kinguo nakwambia hapa nakwambia ndo kina X nakwambia ni maziwa yote yapo nje. Yaani wanavyofanya kusema kweli unakuwa sio ustaarabu.
Yaani sio mazote mtu unakuta anacheza, yani hiyo movie wamekaa mtu anamlamba mtu kuanzia kwenye miguu.
Eh,
Sasa mtoto kakaa anaangalia movie kama unategemea nini? Anamlamba kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye shingo. Hata kama ndio mnacheza movie eti ndio uhalisia, Uhalisia hauko hivyo.
Kweli.
Uhalisia hauko hivyo. Kwamba nyinyi mkiwa mnaigiza kama ni wapenzi, itaonekana tu nyinyi ni wapenzi.
Eh.
Ehe, lakini sio lazima tena mwe mnavuana nguo, mnafanya kazi ya kulambana lambana, mnafanya nini? Jamani, huo sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Mbona vipo vitu vingi tu vya kucheza?
Alafu sasa na chengine utakuta kifaa labda mtu ndo anaingia ndani, basi kipande kile basi kitu kio, yani ndio imeisha hivyo, ashaingia ndani basi. Ila sasa yaani mtaonyesha kila kitu mpaka huko ndani kinafanyika kitu gani.
Kuna maneno ambayo tu mnaweza mkaongea hata mtoto mdogo akiwepo hapo hawezi kugundua kwamba anamaanisha nini, na ila kama watu wazima wanaangalia wao wameingia ndani ndio kufanya nini, lakini sio mkaonyeshe kila mnachokifanya ndani.
Eh. Alafu sasa utakuta mwingine ndo kama hivyo darasani wanavyosema, utakuta ndo wanakisiana na huyo mwanaume ndo alikuwa sekta ndo mumewe, yaani wanakisiana kweli kabisa, hadi mpaka unauliza kwani huyu ana ndugu kabisa kwao?
Hatari.
Yaani wanafanya mambo unasema kama ana ndugu.
Au hana familia ambayo inaangalia. Sasa ndo, kwa mfano sasa ndo mama kasikia labda ndo kawaita labda ndugu zake au marafiki zake, mwanangu jamani anacheza movie, njoo tukae tuangalie.
Eh,
Hawaangalii movie kama hiyo.
tukae tuangalie Mzazi tu mwingine, mwanangu kaenda pia, mwanangu sasa hivi anaigiza movie yake, movie gani? Anamtajia labda movie fulani. Watu wanaanza kufuatilia, wakishaanza kufuatilia kuna mambo kama yale hawakufuatilii, wanaachana na yeye.
Hawezi kuangalia tena hiyo movie. Jamani, tucheze movie ambazo zinaendana na maadili hata kidogo.
Kweli.
Sasa hivi watu jamani, movie unazozicheza jamani ziko nje ya maadili kabisa. Yaani kiukweli kabisa sio ustaarabu. Yaani mimi mpaka nashtuka. Mimi najiuliza waigizaji kweli au wako kazini? Mbona movie wenzenu walikuwa wanacheza movie nzuri tu? Wapenzi sawa ni wapenzi, lakini sio kwa mapenzi sasa hivi. Hivi mapenzi kama yale ndio mume anakuona kwa unaigiza kama vile. Hata ukimwambia tunaigiza mume anakuelewa kweli?
Hawezi akakuelewa.
Au mzazi ndio anamuona binti yake kama vile. Hamruhusu. Mnakuwa kama mpo kazini jamani. Hii tabia jamani sio nzuri, tuacheni. Tuelimishe jamii. Yaani vipo vitu vingi vya kuigiza ambavyo vikaonyesha. Kitendo cha kusema tu kwamba mimi ni mpenzi wangu, nampenda, nipo naye, naishi naye, watu wanaelewa kwamba ni mpenzi wako. Sio lazima waone unachokifanya kitandani. Sasa mnamfundisha nani? Nani asiyejua? Nani ambaye haelewi? Mnafundisha watoto kitu gani? Yaani kwamba ukikaa ndo kama umeweka kwenye flash, ukikaa labda upo na watoto, ukae na remote Elena. Yaani ukae na remote, usema uweke remote ambayo unazalilika mbele ya mtoto.
Na remote mabeti yanafanya kazi. Kama kiwafanyi kazi unaazilika.
Unakuta kile kipande unakipeleka mbele shoga kinagoma.
Unakuta kinagoma kumbe beti ishaisha chaje, basi unabaki tena macho pelu pelu kama mwanga kachelewa kurudi. Ndio unakwenda kuzima TV kabisa.
Unakuta watoto ndio wamekaa pale wanaangalia tu, wanalambana kwenye pua, nakwambia utasema maskini wa nani? Kitu gani unachojiendekeza kama hivyo? Tuwe wastaarabu jamani.
Mdengeo je nasemaga wale wanakuwa labda penzi kweli.
Mtu mpaka anajiuliza kwani wao wanafanya kitu gani? Au ndo wanaiga uzungu? Tuseme ndo uzungu au ndo kitu gani?
Basi na tunafuatilia sana season. Wewe unaona yale mambo yapo. Tena hata hamna.
Hiyo waigizaji sasa hivi kiboko jamani.
Alafu kuna movie zingine za kibongo tunafuatilia ni nzuri tu. Afanya hayo mambo na nzuri unafuatilia nzuri hadi la.
Yaani unakaa na watoto wako sebuleni, mnakaa mnaangalia movie, mna enjoy. Hata kwanza unaweza kuwawekea watoto wewe ukaendelea na shughuli zako tu na watoto wakabaki wanaangalia. Lakini movie kama ile huwezi kuwaacha watoto wakaangalia. Wewe unashinda, yaani nakwambia mama yako mdogo huwezi kuangalia naye ile movie. Labda ukae na mpenzi wako ndio uangalie naye. Lakini sio useme nimekaa sina, wewe mwenyewe utasikia aibu. Kama mmekaa tu wenyewe mnaanza kutazamana usoni, unategemea nini? Jamani tuacheni, tupunguze uzungu, tuelimishe jamii. Mwanamuziki anaelimisha jamii, muigizaji anaelimisha jamii. Hasa tusiipotoshe jamii jamani. Tusitoke nje ya mipaka. Tusifanye vitu ambavyo sio ustaarabu. Tupunguze jamani. Na kama mpo kazini basi semeni. Tujue kwamba nyinyi mpo kwenye biashara.
Kweli, sababu mwingine anavyoenda vile kushuti, aifanya mimi napenda kuigiza, muongo bali ana target zake anazozitarget.
Maana inawezekana wenzetu mna issue zenu.
Kweli mwingine kwa nisho, unajua kuna mwingine anapenda kitu kutoka moyoni, alafu kuna mwingine anafanya madi aonekane, madi biashara iende vizuri.
Ili biashara na brand biashara yake.
Iende vizuri. Anajua hapa mimi nikiwa naonekana mtu fulani nitakuwa nampata, hamna. Mnakuwa kidogo mnafanyaje? Mnajiheshimu. Yaani kuna watu mpaka unasema huyu labda hana ndugu. Alafu sasa utakuta movie mbalimbali. Basi labda kwa mtu mmoja ukisema huyu ana ndugu. Utakuta labda yaani movie nyingi nyingi darasa letu kuna ukiangalia ndio darasa ndio mambo mengi sana tunaagiza kimapenzi, mapenzi ndo mapenzi, yaani mapenzi full mnayaona.
Ni mapenzi ya real life kabisa.
Yaani mtu hata ile kusema yaani unajua kuna kitu unafanya afu unawaza mimi nina ndugu ananifuatilia. Lazima una kitu kama hiko unakuwa unajifikiria, ila hamna. Yaani mtu anafanya ndo afu mtu kama basi ukimwambia bwana vile kufanya sio vizuri, mbona unajifanya kama vile?
Ukiwakomentia na kwambia atakuletea maneno mpaka utajuta.
Utaikuta, oh, mimi ndo nimeshapangiwa vile, sasa mimi nitafanyaje? Kumbuka wewe una ndugu. Ndio ushapangiwa hivyo, ila fanyaje wewe una ndugu.
Una familia.
Una familia,
Na pia jamii na kuzunguka sasa wanajifunza nini?
Na hapo hapo kwa familia ana mtoto. Ana mtoto kama vile mama yangu anaigiza ndo anaona mambo yenyewe ndo kama vile.
Vitu jue vinaenda vinabaki. Movie zinaenda zinakaa. Hata kama kwa sasa hivi wewe ni binti hauna watoto hauna nini, baadaye utapata watoto, utakuwa na familia, watoto wako watataka sasa waangalie movie za mama yao.
Ndio wanakaa sasa wanaangalia movie ya baba ndo kama hiyo, ya mama ndo kama hiyo. Sasa kipindi hicho umri umeshaenda, ndio utaanza kuona aibu, ndio mnaanza tena au movies hizo. Sasa hivi nimebadilika, sitaki zichezwe, ulitumwa, uliagizwa.
Wanajifanyaga sasa hivi wanataka zifungwe.
Zifungiwe, sijui na atufu, yani hazifungiwi. Zitaonyesha na watoto wako wataziona. Jamani, tuwe wastaarabu, tupunguze baadhi ya vitu vingine. Kama akatazi mtu kuigiza kimapenzi na nini, lakini sasa hicho unachokifanya jamani sio kizuri. Mnalambana lambana utafikiri mnataka kuna nini? Una upungufu wa maji mwilini kitu gani? Acheni mchezo huu. Elena, kabla hatujafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu, unaambiaje watu kama hao?
Ushauri wangu watu kama hawa, hizi tabia waache. Kusema kweli, kwa tabia sio nzuri. Kwa sababu wewe mwenyewe kama huwezi kuheshimu mwili wako, hamna mtoto ambaye ataweza kuheshimu. Kwa hiyo kuna vitu vingine wapunguze kuvifanya. Asilimia kubwa sasa hivi za movie, sasa hivi ndio mchezo wao huo. Kwa hiyo waache hizi tabia, na kwa sio tabia nzuri.
Ni kweli. Ni movie nyingi mwenyewe nimeziona, ndio maana swala paka likaniuma, nikasema kwa nini watu wanafanya hivi? Jamani tupunguze, na kama tuko kazini tujue kasema wewe uko wapi? Upo kazini. Lakini baadhi ya vitu movie tunashindwa kuangalia na watoto wetu jamani. Huo sio ustaarabu. Hata kijijini kwenu ndo wazazi wenu tena ndo wamekaa wanaangalia movie kama hiyo kweli? Tuacheni, tupunguzeni. Jamani, leo tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Elena Steven. Panapo majaliwa Mungu akipenda, mpaka kesho Jumanne. Tunawapenda sana.